Pia
Hapo atakwambiaje?
ananipenda sana.
Ex wako sasa akaja na zawadi ya gari, utapokea utakataa?
Siwezi kupokea.
Kwa nini?
Unaona, ina watu wengi, Key Award ina watu zaidi ya 10,000, zaidi ya watu 20,000 ambao wanaifuatilia. Umeona?
Mtu akishapewa best customer basi ndo mnoti kama mlevi. Yaani
Hey, ni naye.
Mfano ex wako akakupa zawadi, utapokea utatupa?
Napokea.
Wapenzi wangu wote sijui nitaachwa siku hiyo.
Wapenzi wako wote. Maisha yana mambo mengi. Sometimes unasikia vitu kuhusu wewe ambavyo hata wewe mwenyewe huvijui. Sema safi, tunaishi nao. E bwana, niko na CEO wa Key Award ambayo itafanyika tarehe 14 MJ Executive Lounge. Right now tuko hapa tuna bang over, sio? E bwana, kwaje?
Chwali mwana.
Uliwaza nini bwana mpaka ukaamua kuanzisha hii kitu?
Hamna to mtazamo, unajua Chunya ya leo imekuwa tofauti nadhani hata pia dunia sasa hizi imekuwa sana. Ana kitu hichi kwa Chunya kinafanyika na mimi, lakini asilimia kubwa ukienda mijini ndani ya nchi yetu Tanzania unakuta kuna mambo watu kadha wa kadha wanafanya. Yani mapresenta wengi huwa wanafanya majambo tena wenyewe kwa wakati mwingi, lakini mimi nafanya kwa mwaka mara moja. Lengo la kufanya sana ni kutaka kusupport vipaji, kusupport idea za watu, kuunga mikono, kuonesha watu vitu wanavyovifanya vinathaminika. Ndio maana kwa mfano unakuta kuna mabesti photographer, wapiga picha bora, umeona? Kuna mafashionisti, watu wa mavazi, umeona? Ni watu ambao hizo tuzo wanakuwa wanafanya nini? Wanachukua. Ina maana tunathamini kile watu wanachokifanya nini? Wanachokifanya kwa kukituza. Ndio maana tuna watu wanapewa nafasi ya kugombania, then wanapigiwa kula, then mshindi anapatikana.
Tukiache tu, kila kitu kinakuwaga na positive na negative, yani kuna hasara na faida. Tuanze na hasara. Hasara gani ambayo kupitia hiyo tarehe 14 ambayo wewe unapata?
Hasara ambayo tunaipata, huwezi kusema hasara sana, ila hasara tunayoipata ni mazingira. Sisi watu wa Chunya, hasara tunayoipata ni mazingira tuliopo. Yaani kitu tunakifanya, wapokeaji ndio wanaoleta hasara. Kwa sababu yani in short watu wetu wanashindwa kuthamini vitu vyetu vya nyumbani. Na maana tunaweza watu wetu wa Chunya wanataka kuthamini kitu, mtu atoke Mbeya ndo aje afanye. Lakini mtu akitoka Chunya akifanya, kwa sababu huyu ni Key, umeona tunachukulia na kawaida, ndio hasara hizo.
Tuende kwenye mafanikio.
Mafanikio ni pamoja na hatua tuliotoka na hatua tunaoenda. Tulikotoka kulikuwa chini zaidi. Mpaka sasa hivi tumetoka na hii hapa ina mafanikio makubwa sana. Kiasi kwamba mpaka media mbalimbali kwanza zimeona, zimeomba. Tofauti na ile zamani, ulikuwa zamani unamfuata mtu au unaifuata media kuwa unaiomba ndio ifanye nini kazi, lakini sasa hizi media zimeona kama kupitia Ambwene Online TV, umeona ni nanili kubwa sana. Juzi kati hapo imetoka da, ilikuwa da kwenye Mpoki, kwenye Cheka, kupitia Key Award in Night of Valentine itakuwepo tarehe 14 ndani ya MJ Executive Lounge. Mafanikio namba 1 hayo. Mafanikio namba 2, wadhamini. Wadhamini wanaoweza kusupport na washukuru sana, sababu unajua ni mafanikio, watu wanakiona kitu ndio maana wanasupport. Kwa hiyo ni mafanikio pia. Una kuna channel nyingi zitakuwepo siku hiyo toka mbele, na namshukuru sana Ambwene kwa kuweza kuja kuliona ile jambo. Huyu Ambwene ni mtu wa Chunya na hisi. Umeona? Kaliona kabisa ili swala litaliona lini. Vya kwetu kwanza jamani, yani lazima tu dili na vya kwetu vya nyumbani afu kisha
napenda niwakaribishe, karibuni sana. Nafikiri issue ni Key Award. Key Award ni sikukuu ambayo imeandaliwa na meneja Geoffrey Kazumba. Huwa inafanyika kila tarehe 14, ni siku ya wapendanao. Nafikiri siku ya wapendanao ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiitafsiri kama yani ni siku ya ngono. Hapana, siku ya wapendanao, hata shangazi yako kama unampenda unaweza kuja naye, mama yako kama unampenda unaweza kuja naye, unaweza kuja hata na baba yako kama unampenda, unaweza kuja hata na kaka yako. Ni siku ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wapendanao. Lakini siku hiyo pia Huwa kunakuwa na tuzo, na ndio maana imeitwa Key Award. Award ni tuzo. Tuzo zenyewe ambazo zimeandaliwa kwa trip hii manake ziko sita. Tuzo ya kwanza ni Best MC. Tuzo ya pili ni Best Event, manake tunaangalia matukio ambayo yamefanyika kwenye kila lounge. Yaani kama Chunya Pazuri palikuwa na tuzo na event fulani, labda walileta msanii, walileta bendi kali, walileta au kulikuwa kuna tukio kubwa ambalo pengine lilifanyika ndani ya mwaka, basi tunalichukua kama best event, tunashindanisha kama MJ Lounge, kama kulikuwa kuna lounge nyingine ambayo imefanya vizuri zaidi kwenye event, nayo pia tunaiunganisha inakuwa kwenye mapambanio ya best event. Best customer ndio hiyo ambayo nimezungumzia ya mteja bora. Hiyo nayo pia tumeiweka kwa sababu kwa ajili ya kutambua mchango wa wateja wetu ambao wamekuwa wakitusupport tangu tulivyofungua mpaka siku hii ya leo. Kwa hiyo ni lazima sasa uchague hapo best customer ambaye yeye tunamuona kwamba anapia pia mara kwa mara. Na hii nisinukuliwe vibaya kwamba eti mtu akishapewa best customer basi ndo mnoti kama mlevi. Yaani kuna hiyo ujue mtu anaweza akasema unampa hapa tuzo sasa hivi afu anarudi nyumbani anakuta kimenuka. Nasikia huko MJ umepewa tuzo ya customer, bali wewe ni mteja bora, unalala hapo hapo unaamka.
Ushaipewa zawadi yote kwenye